Wakati wa kampeni tuliwaahidi wananchi kwamba tutawatengenezea kivuko ili waweze kupita kwenda ng'ambo ya pili, na tulipata hela kwenye mfuko wa mbunge, tukaamua kuleta milioni 22 hapa kwa ajili ya kivuko. Kimekamilika basically, imebaki chuma tu, na tulikuja kuona leo ili kwamba kama kuna tatizo lolote tujaribu kusolve, lakini so far wamefanya vizuri, fundi amefanya vizuri, hata engineer naye amefanya vizuri, isipokuwa tu kule kuchelewa kulipa hiyo certificate ndio kumetuletea shida. Pia afisa wetu wa kata amefanya vizuri na mheshimiwa diwani. Tunashukuru sana wananchi, mkitunze kivuko hiki sasa, msiwaruhusu watu kupitisha vitu vikubwa, kwa sababu lengo ni wananchi wavuke kwa ajili ya kuondoa hatari kwa wanafunzi na watu wengine. Vinginevyo tunawashukuru sana. Tunamshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Mikocheni, tunamshukuru katibu pia wa Chama cha Mapinduzi ndugu Wahid pamoja na mwenezi wake, na tunashukuru serikali za mtaa pamoja na viongozi wengine na wajumbe. Na hii ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliwaahidi watu kwamba tutafanya na sasa tunafanya. Tunawashukuruni sana na asanteni sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Hii kivuko ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wakazi wa Ali Hassan Mwinyi. Hili jambo ni kubwa mno. Unajua kuna mambo ambayo kwa kweli ni tangible. Mradi huu utatusaidia sana kwa sababu wananchi walikuwa wakipata adha kubwa sana. Mradi umefanyika kwa viwango, tumekuwa tukifuatilia utekelezaji wa mradi mpaka mradi umekamilika. Kwa hiyo mbunge aliahidi, tuliahidi kwenye ilani na kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo swala la kivuko limekamilika kwa 95%. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Askofu Gwajima, mimi napenda kukushukuru sana kwa kuhakikisha hela ya mfuko wa jimbo inafanya kazi katika ikata. Umeacha alama katika ikata. Uliahidi katika kampeni zako na ulifika hapa. Ulifika hapa kukagua hichi kivuko ikiwa ni daraja la mbao. Leo imekamilika kwa 95%. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mikocheni tunatoa pongezi kubwa sana kwako. Pia nampongeza sana Mheshimiwa diwani. Kila nikipita hapa namkuta Mheshimiwa diwani yuko hapa anaangalia jinsi ujenzi unavyokwenda akishirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa diwani, kwa niaba ya wananchi wa Ali Hassan Mwinyi, sisi tunaomba, tunakushukuru sana. Wakati wa kampeni nakumbuka ulikuja ukasimama katikati ya daraja la mbao na ukasema nitalijenga, na wananchi wa Ali Hassan Mwinyi wakakupa kura nyingi. Sasa umetimiza. Kwa hiyo tunakuahidi tena kipindi kijacho tutakupa tena kura nyingi. Asante sana.